Sasa hivi sina msaada mwingine wa kukusaidia ndugu yangu. Kwa hiyo labda nikuelekeze. Nendeni kwa vikundi, wanakopesha, wanaweza wakakusaidia.
Ndugu yangu, nisaidie hata 2000 nikamchukulie dawa ya maumivu.
Nimesema hivi, sina pesa yoyote ya kukusaidia wewe. Sijakuelekeza?
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu nakutafuta, thamani yangu jitokeze, thamani yangu iko wapi jamani? Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, eh. Iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona
Baadaye akakutana na kijana akasema kwamba wewe tuangalie watoto. Sasa hiyo yote maana hiyo ya raha. Uanze upate kwa kila kwa ule ushauri akapokea pale leo kwenda mjini. Sasa ameshaanza kuona anauza. Sasa wewe kuja kuambia sema utakuwa unajua za kwako. Hapo sawa. Sasa nilipokuona pale unazungumza vyombo na unauza vyombo na pale utapata chakula nilikuwa nimeshangaa. Kama unafika hapa hapo sawa nimekubali. Sasa wewe ulikuwa unasubiri nini? Unasubiri mpaka njaa ikuu. Sasa tunapata hela. Hii shilingi ngapi hapa? Sisi hela hapa. Kwa hiyo
Hello, Yasin.
Hey.
Biashara.
Unauza biashara kumbe.
Na biashara hapa.
Asi.
Lishe, mambo ya lishe.
Naona sasa unapiga biashara sasa hivi.
Ndio maana yake.
Mambo vipi lakini?
Swali.
Kwema?
Jero, jero buku. Maisha yanaendelea.
Naona unaendelea vizuri.
Ndio, nimeamua kubuni hivi.
Unaendelea vizuri kabisa. Hapo fresh.
Swali.
Sasa unajua kipindi cha nyuma nakumbuka ulikuwa kwenye kampuni fulani unafanya kazi, si ndio? Au unakumbuka vibaya?
Ni sahihi kabisa.
Ulikuwa unafanya kazi lakini baadaye nikashangaa unauzauza vyombo vya ndani. Ilikuwaje hiyo?
Ni kweli. Ila kampuni ilikuja ikafilisika. Ilipofilisika wakafunga.
Wakafunga ile kampuni.
Ndio.
Okay.
Ikatibidi tuanze kuhangaika na maisha. Baadaye wife akaniacha, maisha yakawa magumu yani.
Hadi mwanamke kuondoka.
Ndio maana yake. Kwa hiyo baada ya kufilisika, unajua tena nilikuja kugundua kwamba thamani yangu kwa yule mwanamke ilikuwa ni fedha.
Okay.
Akaanza kunitesa, yaninyanyasa mpaka kipigo.
Sawa sawa. Ukawa unapigwa.
Anidunda mangumi ndugu yangu.
No. Si pole sana bwana.
Maisha yakawa magumu. Nikawa natafuta hata kula, nashindwa, nakosa.
Sawa sawa.
Nikaamua kuchukua vitu vya ndani baadhi niuze ili nipate kula.
Na okay.
Lakini baadaye kaona sasa nitauza vitu vya ndani mpaka lini? Nikaamua kufanyaje? Kubuni mbinu ya mambo kama haya ili nipate namna ya kujikimu kimaisha, rafiki yangu. Ndio hivyo.
Na okay.
Kwa hiyo sasa hivi natafuta tafuta kwa mfumo huo.
Msere wangu uko vizuri.
Ndio.
Lakini pole kwanza kwa changamoto hiyo.
Sana.
Unajua maisha inabidi uyaangalie mara mbili tatu. Katika changamoto hiyo uliyoipata kuna kitu nimejifunza. Lakini pia vumilia, ni mambo ya kawaida ya dunia.
Kabisa.
Mwanamke inawezekana alikuwa amekupenda kwa sababu ya pesa uliyokuwa nayo au kazi uliyokuwepo nayo. Baada ya hapo unaona kazi ilivyoisha na pesa ilivyoisha, mwanamke akaondoka. Kwa hivyo ndio maana unaona upo katika hali kama hiyo. Ila pole sana. Unauza bei gani hapa?
500, 500.
Pesa ya kawaida. Mimi nitakupa shilingi 3000.
Wow.
Lakini pia 3000 hiyo utanipa hiyo. 2000 utaenda unywe hata chai. Au unasemaje?
Kwa hiyo hapa nikurudishie?
Hiyo imeisha. Yaani 3000 wewe nipe mzigo, 2000 kunywa hata chai huko mtaani. Unasikia Jomba? I say kitu ulichokifanya ni kitu cha thamani sana.
Unasikia? Unajua ni watu wachache sana kukuta mtu ana elimu yake. Naamini una degree au zaidi. Si ndio? Kukuta mtu ana elimu yake kama hiyo, baada ya kufilisika anarudi kwenye mambo kama haya ya kuuza sijui banana, mchicha. Ni wachache sana. Ni wachache sana mno. Kwa kweli mimi nakutia moyo. Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa wakati huo huo usije kukata tamaa hata siku moja. Wewe endelea kufanya kazi zako. Kesho na kesho kutwa mambo yatakaa vizuri. Utajikuta umesharudi kwenye mfumo ule ule. Si elimu yako unayo, vyeti vyako vipo ndani vimetunzwa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe endelea kupambana na hii kazi. Kwa wakati huo huo pambana kutafuta kazi sehemu nyingine.
Amin.
Unajua elimu haiozi hata siku moja.
Ni kweli.
Kesho na kesho kutwa unaingia kwenye makampuni makubwa makubwa. Na yule mwanamke aliyekimbia utaona anarudi mwenyewe. Kama utakuwa unamhitaji utamkaribisha, usimtaki namwambia wewe bwana tembea zako.
Usinikumbushe machungu.
Lakini si umezaa bwana?
Tumezaa ndio. Lakini mtu aliyenithamini wakati nina fedha, hata kama nitaipata, imeisha hii.
Sawa. Yaani mtu ambaye umezaa naye, mna watoto wangapi kwanza?
Wawili.
Watoto wawili ni watoto wengi. Wewe ukiona amekuja, wewe mpokee, muendeleze maisha. Lakini pia ninachokiamini huko tutoke, ninachokiamini elimu yako sio bure. Itafanya kazi sehemu nyingine.
Nimepokea. Naamini.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Tuko pamoja.
3, 4, 1, 2, 3, 4. Asante Mungu. Yaani kumbe mambo ni mazuri kabisa. Sasa hivi sasa hakuna kupigika, hakuna kuuza vyombo vya ndani tena. Maisha yanasonga mbele. Mama, asante, maziwa matamu. 500 tu. I say, ngoja kwanza nije uniongeze kengine. Maana hela leo imepatikana. Halafu maziwa matamu, wao weki maji. Kwa vizuri. Vizuri. Okoka na vyako vinaokoka.
Mbona naumizwa kila siku huzuni, Iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, Iko wapi jamani? Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Iko siku nitasimama, iko siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe. Thamani yangu iko wapi? Mbona sikuoni? Iko wapi jamani? Iko wapi? Nakutafuta, jitokeze. Iko wapi jamani?
Astera, karibu. Habari za siku nyingi.
Okay, unaendeleaje kuhusu afya yako?
Naumwa, bado ninaumwa. Nilikuwa nimekuja kuangalia kama kazi bado ipo. Nionee na huruma kwa sababu naumwa.
Kwanza kabisa Asela, nikupe pole kwa hiyo hali ambayo unaipitia kwa sasa. Kwanza kabisa samahani, lakini kutokana na tatizo lako la kiafya ninasikitika kukuambia kwamba hautaweza kuendelea na kazi, kwa sababu kama unavyoelewa kampuni yetu inahitaji watu wenye nguvu, watu wenye afya njema, watu wenye kujituma ili wapate namna ya kuingizia kipato namna ya kuingizia kipato kampuni yetu ili na wao wapate nini? Wapate mishahara. Na kwa sababu hiyo hakuna namna, utalazimika kuacha kazi na mafao yako utawekea kwenye akaunti yako ya benki. Pole.
Bosi, nionee huruma jamani. Yaani mimi nimeugua kwa muda mrefu, nimelala nyumbani.
Kwa nini unalia? Na kuona unanungunika, eti Mungu amekuacha, eti Mungu.
Ehe, naambie safi tu.
Bahati nzuri nimekukuta.
Naambie.
Na shida nataka kuongea na wewe kidogo.
Bila shaka nakusikiliza.
Asante. Mimi kilichonileta hapa nimekuja, najua mdogo wangu yule nanili Ndamira mwanangu anaumwa. Naumwa sana. Anakohoa, anatapika. Sasa ndugu yangu nilikuwa naomba kama msaada kidogo. Kokote kale uko nako nitashukuru baba.
Ehe, naambie kaka yangu, unahitaji msaada gani kama anaumwa?
Mimi nilikuwa na shida ya pesa, angalau nikaweze kumtibia mwanangu. Anaumwa sana rafiki.
Ah, kaka, kama ni pesa sina, labda uende kwenye shirika la msaada ndio utaweza kupata msaada huko. Ah, kwa kweli mtu anadhani kwamba hela ni ya bure bure tu na gawagawa. Umaskini wake ndio unamsumbua kuja kunisumbua hapa.
Iko wapi jamani? Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama.
Sasa mimi naishije na wale watoto? Nionee huruma, unaniona mdomo wangu ulivyo hivi, nionee huruma jamani. Mimi nafanyaje na watoto wangu sasa? Yaani mimi unavyoniona hapa, watoto wangu nyumbani mimi waliniambia mara nimeota ndoto nanyang'anywa kiti, mara sijui vidude gani. E Mungu, nionee huruma mimi mja wako jamani, na kazi nafukuzwa. Nionee huruma, niende kufanya kazi. Nitakuwa mgeni wa nani? Mwanaume mwenyewe tulishaachana. Watoto wangu nawaona bado ni watoto wadogo, wanataka msaada.
Asela, ni kweli hapo, lakini hakuna namna, kwa sababu uwezo wako wa kufanya kazi haupo tena. Mwenyewe nakuonea huruma, lakini sina namna, hii ni kampuni. Umenielewa?
Nionee huruma baba yangu, watoto wangu bado ni wadogo wale, wanataka msaada. Nitafanyaje sasa na hali yangu naiona ya mkono? Nionee huruma jamani.
Pole sana Asela, pole sana. Nenda nyumbani ukapumzike. Endapo afya yako ikirejea kuwa vizuri, kampuni itakufikiria tena. Sawa? Pole. Sasa nadhani unaweza kuondoka.
Sasa mimi naenda kuishije na watoto jamani? Mungu nisaidie, arejeshe afya yangu salama.
Pole. Pole, pole, pole.
Naomba nisaidie kidogo ninyanyue. Jamani, kazi njema.
Kwa nini unalia? Na kuona unanungunika, eti Mungu amekuacha, eti Mungu mbona upo? Ninateseka dunia.
Kwa kweli pombe, shida ni pombe, watu wanakunywa pombe wanajisahau. Kwa hiyo sasa siende akafanye angalau vibarua akapata pesa angalau ya kumsaidia mtoto wake. Sasa kunisumbua umaskini wake.
Ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea,
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu thamani yangu thamani yangu Iko wapi jamani?
nitafuta, jitokeze, oh.
Sasa mme wangu, kuna taarifa nataka nikupatie.
Sawa.
Nimeongea na kaka P. Ameniambia kuhusu swala lako lile la ajira. Anaweza akakuajiri. Nisijue wewe uko tayari.
Nikatae tena mama? Labda ni kazi gani kwanza?
Kakaangu anayo kampuni na ni kampuni ya madini. Hivyo alikuwa anatafuta mtu ambaye ataweza kusimamia ile kampuni. Nisijue wewe kama uko tayari.
Nisiwa tayari tena mama, na tabu zote ambazo nimezipata, mimi niko tayari. Kwanza hata leo leo twende.
Basi kama uko tayari mume wangu, tuongozane twende.
Haya mama, twende sasa hivi yani. Hakuna haja ya kuchelewa tena. Sasa mama, kuna kitu nimegundua. Nimebahatika sana kuwa na bahati hizi mbili. Ila hii naona ndio angalau ina maana zaidi. Mke wa kwanza niliyemuoa na alikuwa mweupe kama wewe. Lakini yeye tatizo lake ilikuwa ni hili.
Thamani yangu jitokeze, thamani yangu iko wapi jamani? Mbona nateseka, mbona naumizwa kila siku huzuni,
Iko wapi jamani?
Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa,
Iko wapi jamani?
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea na mimi nisikilizwe.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea
na mimi nisikilizwe.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Iko wapi?
Thamani yangu thamani yangu thamani yangu Iko wapi jamani?
nitafuta, jitokeze, oh.